Tuanze moja tumalize, twende lingine. Au yote nataka twende nayo kwa wakati mmoja bwana.
50. Ndio.
Twende na moja. Tukishalivuka hilo twende lingine. Lakini ninachofarijika, uso wako ni tofauti na uso uliokuja nao siku ile ya kwanza.
Bwana kweli.
Nakuona vizuri.
Mbona kitu mimi ndo nataka iondoke hii.
Lakini uso wako na hiyo kitu ni tofauti na ulivyokuja
Kweli.
sana. Balozi yule aliyokuja siku ile na balozi huyu baina samai wala ardhi. Tofauti sana sana.
Sasa kweli, kwa sababu hata kitu kimoja ambacho sijajua kama tatizo ndio linaondoka huku, lakini kitu kimoja ambacho nashukuru Mungu, huu mdomo wangu mimi ulikuwa sio,
Na hicho ndio kinachotambulisha fesi yako ya uso, ya sura yako, maana sura yako ilikuwa kama vile imepooza. Hello. Salama. Subiri basi na mtu namsikiliza afu nitakusikiliza nawe.
unaona, alafu na ilikuwa ndani mlikuwa kama mna vipelepele vidonda vidonda ndani ya mdomo.
Na ulikuwa umetoka nje zaidi. Sasa hivi umerudi katika sura.
Unaona, kwa hiyo alafu hata ni kila kitu sasa nakipata ladha, mwanzo nilikuwa sikipati ladha. Kwa hiyo namshukuru Mungu, yaani mpaka alafu bahati mbaya mimi nilipata accident ya pikipiki, ikavunja taya zote
Ulikuwa unaelekea wapi?
Mbagala saa moja saa moja. Sasa mna vyuma humu ndani, nikashona zile nyuzi za vyuma, nikafunguliwa mdomo nikaupata. Baadaye akasema hapana, bila lazima tutie vyuma. Kwa hiyo nina vyuma na havijatolewa. Yule daktari nikamwambia hata watu vitoe. Akaniambia bana, kama unajua tulichofanya usingetaka tuvitoe,
Tuvitoe.
lakini siku ukifa, kama nikijua tunakuja kuvitoa, wewe kipusa. Basi kwa sababu huu unaona nimeshona, huwezi kujua, lakini kwa ndani ndio unaona. Sasa mpaka zile sehemu zilikuwa zimeshonewa zile nyuzi zilikuwa zimeshaanza kama kulegea hivi, na vidonda vinatokea humo humo vingine. Sasa toka nimetumia, kwa kusema ukweli, mdomo umekaa imara, alafu pia hata maneno yangu hayakuwa hayatoki sawa sawa, yalikuwa mwingine natafuna, unaona. Lakini nashukuru natumia hii dawa, naona mdomo umekaa vizuri, umekaza, alafu maneno yanatoka kwa ufasaha zaidi. Wale pia natoa shukurani kwako
Sio kwa Mungu wa.
pamoja na wewe. Ana sababu na alma asbaba, kitu chochote kinakuwa na sababu.
Lakini anastahili kushukuriwa ni Mungu, alafu mimi napongezwa, mimi sishukuriwi.
Mungu basi hata Mungu tunamshukuru kwa hilo. Nashukuru pia kwa sababu bila yeye kunielekeza kwako msingefika.
Mshukuru Mungu. Sasa unatakiwa umshukuru yeye kwa kukutanisha na Msigwa, lakini sio nishukuru mimi. Mimi sina lolote nalojua.
Sawa,
Ukishukuru mimi unanipatia kisonihusu kisichokuwa changu.
kisichokuwa chako kweli, hapo nimekosea, lakini bwana du, yani kidogo
Ikitokea umepona unampa nini Msigwa?
nimefarijika kidogo, nimefarijika yani hata ile nafsi pia kidogo
Imepoa.
Aina ile siamini sasa, lakini ile kuona
Ikitokea sasa Mungu kakujalia umepata mstari mmoja, nini unampa Msigwa? Kitu gani unampa Msigwa ikitokea umepata mstari mmoja?
Utakuwa ni ndugu yangu tena,
Mimi sijakataa ndugu.
tunaambizana chochote kiwacho. Kwa tena ni ndugu yangu tena.
Baada ya kupata mstari mmoja.
Tutakuwa ndugu ukiwa na dharura imetokea, tunaambizana. Lakini kwa kuwaji bwana nita hivi na hivi itakuwa pia unaweza kuleta kufuru saa nyingine. Utaona unaje?
Balozi wa nyumba kumi, balozi wa nini?
Ni balozi bwana, ni asili yetu, jina la babu yangu mzaa babangu.
La ukoo hilo.
Babangu anaitwa Hamis Balozi Maduga la Abiri.
Sasa mimi ni kuambie mambo mawili. Nafikiri moja sina hakika sana, lakini naamini utakuwa umepumzika. Mimi inabidi nikuone wewe kwa muda wa miezi 3. Hilo la kwanza, kwa sababu sijapata mstari unaotambulisha kuwa wewe ni positive. Nimepata mstari unaotambulisha kuwa wewe ni negative. Kwa hiyo ushauri wangu, dawa zitumike mara moja. Utumie asubuhi,
Zitumike mara moja.
saa 2 asubuhi, saa 1 asubuhi, saa 3 asubuhi, mpaka kesho tena kwa muda.
Rudia tena, dawa zitumike
Saa 12 asubuhi unywe maji lita 1.
asubuhi.
Saa 12 jioni unywe maji lita 1. Sawa? Saa 1 Chamin tea, saa 2 4A9, saa 3 4A5. Sawa?
Sawa.
Safari hii iende kwa muda wa miezi 3. Baada ya mwezi wa 3 tutapima tena. Tukipata mstari mmoja, mimi na wewe tutakuwa tumeagana kwa hili.
Tunaagana
Tunaagana
kabisa kabisa.
kabisa. Kwa wale jamaa waambie urisi uandiki tena. Wanataka uandike urisi,
Mpaka jana anaambia bwana, tunaingia ofisi ya anaishi kwa siku zinazohesabika,
ni watoto wako wa kuzaa au ni
sio ofisini. Sasa mimi nifanya kazi
ofisini? Basi waambie una kama ni HIV huna. Kwa hiyo wasiwe na hofu na hilo, watafute lingine.
basi wana maneno bwana mpaka atakukatisha tamaa, lakini
Sasa kama kuna mavidonge mengine uyale kwa kuyapenda tu, kama
ya basi